Lakini jambo la kwanza naloweza kusema ni kwamba mpaka sasa hivi ninavyoongea, wale mateka wa Kiyahudi waliotekwa bado hawajaachiliwa. Yaani hiyo ndo story.
Mm.
Na kwa mujibu wa maelezo ya Netanyahu, huenda kama wale mateka wangeachiliwa, vita huenda ingekuwa imeisha, kwa mujibu wa maelezo ya Netanyahu. Lakini kwa sababu mateka wale waliotekwa wa Israel pamoja na Wamarekani, sio walikuwa wanne, na Watanzania wetu wawili waliopotea nao huenda nako wako miongoni, maana wamepotea hatujui wako wapi, huenda nao wametekwa kwa sababu watu walipovamia wakachukua tu almost kila mtu wakaenda naye.
Mm. Mm.
Hiyo ndo sababu kubwa ya kufanya vita isiishe. Kwa nini nasema hivyo?
Mm.
Israel toka alivyoingia Gaza, kwa maana ya kuingia kwa mguu, alivyoingia Gaza, kwanza nashukuru wale waliosema watavamia Israeli kwa kuingia kwake hawajafanya hivyo.
Mm.
Na nafikiri nilizungumza hapa siku moja nikasema Marekani yuko pale na amesema yoyote atakayemvamia Israeli anapoingia Gaza kwa mguu, yeye atamshambulia huyo mtu.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri Marekani kwa sasa ana nguvu nyingi mno, nadhani Irani na hao wengine wanapiga piga kelele wana inabidi wahesabu gharama kwamba wakimvamia Israeli nini kitakwenda kuwakuta, kwa sababu hayo mambo Marekani aliyosema na Trump, sio Trump nani,
Mm. Mm. Joe Biden.
Joe Biden alikwenda Israeli na akazungumza hayo mambo akiwa Tel Aviv kwamba manuari zake ziko pale kwenye ile bahari ya Mediterranean, ziko zina monitor kuangalia nani atakwenda kuvamia. Kwa hiyo kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la Israeli anasema wameingia Gaza, wameingia kwenye ile mandaki, wamefanikiwa kuwaua wanamgambo wa Hamas wa kutosha, japo imekwenda sambamba na kuua raia zaidi ya 12,000, zaidi yanazungumzia raia zaidi ya 12,000. Na watu wengi saizi wanapiga kelele kusema kwamba katika hao 12,000, hata ongea kwenye mtandao watakwambia most of them ni wanawake na nani, wanawake na watoto.
Mm.
Japo nilikuwa naongea na Myahudi mmoja hata leo asubuhi wakati nakuja hapa, nilikuwa naongea naye kwa simu, akasema hao watu wanaolalamika wanaoa wanawake na watoto mimi siwaelewi. Wakasema kwani vita, hata kama wewe ni askofu huko pale, bomu likipigwa si unakufa tu? Yaani watasema amekufa askofu. Kuna Myahudi mmoja alikuwa ananiambia kwamba yani humo ndani hata kama kuna kanisa liko around, si ndio?
Mm.
Likipigwa bomu lazima na wachungaji waliko ndani watafanyaje? Na mapadri waliko ndani watakufa.
Wataku.
Kwa hiyo zaidi ya watu 1200, 12,000 raia wa Gaza wamefanyaje?
Mm. Naam. Wa Gaza.
Wamekufa. Kwa hiyo kwa mujibu wa maelezo yao, vyanzo vya kule chini vyote wamefanikiwa kuvifukua fukua na kuondoa ile mitandao inayotengeneza makombora ya kuweza kuwarushia Israel, isipokuwa hawawezi kutoka, hawawezi kuacha mpaka wale mateka wao watakapofanyaje, watakapoachiwa.
Achiliwa.
Kwa maana mpaka sasa bado hawajaachiliwa, japo taarifa walizonazo wako wale ambao walitekwa walikuwa wazee, wako watatu wanne wamekufa huko huko walikotekwa, yani maana hawataweza kuachilia wote, na kuna baadhi ya watoto pia waliwachukua na wenyewe pia wamefanyaje, wamekufa, kwa mujibu wa maelezo yao ambao wanayatoa.
Mm. Mm.
Muda wa vita uliokuwa umepangwa au umekadiriwa au waliotarajia saizi ni kama umeisha. Yani walitegemea kwamba ndani ya mwezi mmoja watakuwa wameshafanya operation yao, wamefanyaje, wamemaliza, na then wataacha mambo yaendelee.
Mm. Mm.
Na walipanga wazuie misaada ya kibinadamu kwa muda wa mwezi mmoja ambao umeshapita tayari, lakini wanasema kwa sababu mateka wao bado wako kule, wanajaribu kuliangalia, japo Netanyahu katangaza atawaruhusu watu wa misaada ya kibinadamu waende, japokuwa hiyo wanaweza wakaruhusu leo wakaruhusu wiki mbili zijazo, yani kutangaza wakatangaza leo wakaruhusu wiki mbili zijazo mpaka wahakikisha operation yao imefanyaje, operation yao imetimia.
Mm. Mm.
Lakini kwa kifupi niseme kwamba hivi ninavyoongea saa hizi ni kwamba askari 365 askari wa Israeli wameuawa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nataka tu watu wapate picha kwamba vita haina macho.
Hey.
Sio kwamba Israeli kwa sababu ameua watu 12,000 kwamba maana yake askari wa Israeli hawajafa. Nazungumza askari walioingia kwenye maandaki 365.
Mm.
Hiyo nazungumza source maalum, yani nazungumza vyanzo rasmi, sio habari za kupika. Yaani nenda katafiti kwenye vyanzo rasmi vya taifa la Israeli, na msemaji wa taifa la Israeli ametangaza kwamba askari wao 365 wamefanyaje?
Mm.
Wamekufa. Na polisi 75. Polisi 75 nao wamefanyaje? Wamekufa. Hao polisi ni wale ambao walikufa kipindi kile cha mapigano ya mara ya kwanza kabisa ambapo jeshi lilikuwa halijaingia sawa sawa, kwa hiyo walipigana pale mpakani.
Mm.
75 wamekufa wa Israeli.
Mm.
Kwa habari ya Hamas, kwa maana ya askari wao kwa mujibu wa maelezo yao wanasema wanafika 1000 waliowaua, kwa maana ya askari wanafika 1000. Sasa hawa wanaozungumza 12,000 nimekuambia wengi ni wanawake na nani?
Na watoto.
Wanawake na watoto wamekufa. Tena labda nimalizie la mwisho, kishafanya watoto wengi wafe na wanawake wengi wafe. Hamas nafikiri nao akili ya kawaida wanayo, yani akili ya kawaida wanayo. Ngome yao kuu wameweka kwenye hospitali kubwa, hospitali kuu ya taifa, yani ya taifa la Gaza, yani hospitali kuu ya Mbezi ya nani, hospitali kuu ya Gaza.
Mm. Mm.
Kwa mfano pale hospitali yetu ya Muhimbili ambayo ni hospitali kubwa kuliko zote, pale chini wamekuta kuna maandaki 16.
Mm. Mm. Mm.
Maandaki haya yamekwenda yametokea baharini, andaki hili limekwenda limetokea shuleni, yani kwenye university.
Mm.
Andaki limekwenda limetokea msikitini, yani msikiti kabisa. Yani kuna andaki limetoka hospitali mpaka msikitini.
Mm.
Kwa kumbe inaonekana watu wanaonekana wanaingia hospitali. Kwa hiyo walichofanya hivi sasa hivi ninavyoongea, ile hospitali imedhibitiwa na jeshi la Israeli sasa hivi ninavyoongea, hiyo hospitali kuu.
Na jeshi la Israeli. Mm.
Kwa hiyo ukisikia wanapiga kelele, wameua wagonjwa, sijui wagonjwa wanakufa, huduma hawapati, ni kwamba Hamas amekwenda kujificha katikati ya huduma za jamii, tena za lazima zile za muhimu kama hospitali.
Mm.
Kwa hiyo huko ndani wamesema mkuta hizo chemba ziko 16 na kuna silaha pia. Sasa swali linakuja, hizi silaha hospitali zinafanya nini? Zimefikafikaje? Kwa nadhani unaweza ukapata picha kwamba vita bado vinaendelea, na kwa mujibu wa chanzo changu kisicho rasmi sasa cha habari, hiyo rasmi nilizosema zote rasmi, unaweza ukagoogle ukazipata.
Mm.
Chanzo kisicho rasmi cha habari kimesema kama hawataachiwa hii vita inaenda mpaka Januari, yani maana mwakani sasa kwamba hawawezi kumaliza hii vita bila kufanyaje, bila kuachia wale watu.
Eh. Eh. Mm.
Na chanzo hicho ambacho kisichokuwa rasmi kimeniambia kwamba Hamas wenyewe waliplani wawaue wale mateka wote. Sasa kumbuka kuna Wamarekani wangapi? Wanne.
Mm.
Marekani imewaambia kwamba kama wakiwaua wale mateka, kwa maana Waisraeli pamoja na Wamarekani, yani inamaanisha huu ugomvi hautaisha milele, kwa maana hawatakuwa na namna ya kuwarudisha hao raia wao.
Mm.
Yani Marekani haitakubali raia wao wakamatwe tu na magaidi wauawe kirahisi namna hiyo, na wakati watu wote dunia nzima inajua kwamba wamewateka, yani hao lazima warudishwe wakiwa hai.
Mm.
Kwa saizi mgogoro mkubwa hauko tena kwenye Hamas kurusha makombora, yani mgogoro mkubwa uko kwenye hawa mateka ambao wamewateka, inabidi Hamas wafanyeje? Wawarudishe. Na wamesema wakiwarudisha vita inafanyaje? Vita inaisha. Kama wasipowarudisha basi tusubiri mpaka mwakani. Hata safari yangu ya kwenda Israeli, askofu tuliyoipanga tunaifanya, nafikiri tupange kuanzia mwezi wa 6 wa 7 huko mbele. Kama hawatarudisha, ila wakiwarudisha nafikiri mambo yatakuwa yamekaa mepesi.